Ambapo wenyeji wameendelea kushuhudia visa vya utovu wa usalama hata majumbani mwao na kwenye kanisa.
Naam, visa hivyo vya wizi vimeweza kuripotiwa vingi katika sehemu hizo, ndio maana ripoti za hivi punde zikiarifu kubomolewa kwa kanisa na kuwa mlinzi ametekwa nyara.
Martin Kosgei anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Kosgei, kuna nini Kericho?
Naam, asante sana Mashirima Kapombe na Rashid Abdalla. Kwa kweli ni kwamba wakazi wa Kericho sasa wanaishi kwa hofu baada ya watu wanaovamia watu usiku. Inafahamika kwamba ni watu wasiojulikana, ni kwamba wanavamia watu nyakati za usiku. Watu hao inafahamika kwamba wanatumia gari aina ya Probox ambayo haina nambari ya usajili, na hivyo basi wanazunguka wakitumia pia bodaboda mbili, ambapo wamekuwa wakizunguka katika maeneo ya Nyagacho hapa mjini Kericho na maeneo ya Kisumu Road, ambapo wezi hao inafahamika kwamba wanafika pale na kuweza kubomoa nyumba ya wakazi na kuiba zile vifaa muhimu katika jumba. Inafahamika pia hapo jana usiku ni kwamba waliweza kuvamia kanisa moja inayofahamika kama Chepkurbet, ambapo waliweza kupora vitu katika kanisa hilo ikiwemo masafuria pamoja na vile vikombe ambao zinatumika katika kanisa, na hivyo pia waliweza kuiba Biblia, na hivyo basi wakamchukua mlinzi, ambapo familia ya mlinzi huyo wanadai kwamba tayari wanaendelea na mbinu ya kumtafuta, na kwa sasa ni kwamba walipeleka ripoti hiyo kwa maafisa wa polisi ili waweze kusaidiana na maafisa wa polisi ili kuweza kutafuta mlinzi huyo wa kanisa ambaye labda inafahamika kwamba huenda aliweza kuwafahamu wezi hao, na hivyo basi wakaona ni heri kumchukua, na kwa sasa wanaendelea kumsaka mlinzi huyo. Wezi hao pia wamekuwa wakibomoa zile vyumba vya watu katika hapa mjini Kericho, na hivyo basi sehemu zinazoathirika sana ni maeneo ya Kisumu Road, ambapo inafahamika kwamba watu hawa wanatumia vifaa za kubomoa zile vifuli na kuingia ndani ya nyumba na kuiba zile, pamoja na gesi, pamoja na zile runinga, pamoja na redio, ambao zile bidhaa muhimu kwa nyumba. Na hivyo basi imetia shaka na huzuni kwa wakazi wengi, ambapo hawawezi kuacha nyumba zao zikiwa wazi nyakati za usiku, kwa sababu wezi hao wanaingia, na hivyo basi huwezi jua ni kina nani hao, na ni kibarua ngumu kwa polisi. Kwa hivyo kwa vile mapolisi sasa wanadai kwamba itakuwa vingumu sana kuwatambua wahalifu hao, kwa vile ni watu ambao wanafika usiku wanaiba na hivyo basi kutoweka. Na hivyo basi wakazi huwa wanaripoti tukio hizo katika kituo cha polisi hapa mjini Kericho, na hivyo basi polisi wanawaambia kwamba waweze kushirikiana nao ili kutoa zile maneno ambayo huenda ikachangia ili kuweza kuwafuata washukiwa hao. Hivyo basi ni kwamba kwa sasa ni kwamba hakuna hadi mmoja ambaye ameweza kukamatwa kwa tukio hili ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya miezi miwili sasa mfululizo, ambapo wezi hao wanazunguka katika maeneo hayo huku hakuna mmoja ambaye aliweza kuwatambua. Ya haya yakijiri katika maeneo hayo ni kwamba pia katika kaunti ya Bomet ni kwamba wizi wa magari pia umezidi katika maeneo hayo. Kusini mwa bonde la Ufa ni kwamba wizi umezidi na hakuna hata mmoja ambaye tayari ametiwa mbaroni. Lakini kwa sasa ni kwamba tukirudia katika kanisa hilo la Chepkurbet, mlinzi huyu aliweza kukamatwa, na hivyo basi familia wanadai kwamba hawajui hadi wa leo, hawajui kwamba ni wapi alipelekwa, huku akisii usalama katika maeneo ya Kericho iweze kuimarishwa. Pia mwakilishi wa wadi wa Kapsoit Paul Chirchir Tarimbo aliweza kufika hapo, na hivyo basi akawasihi wana bodaboda kuwa waangalifu, hasa wale wanaohudumu nyakati za usiku, ili waweze kusaidiana na maafisa wa polisi wakiona kwamba kuna mtu ambaye anasafirisha bidhaa ambayo haijulikani imetoka wapi, aweze kusimamishwa na hivyo basi iweze kukaguliwa, kwa vile walifahamu ni kwamba wanatumia aina ya bodaboda ambao wanatangulia kwanza kwenda kukagua pahali ambapo wanataka kuiba, na hivyo basi wanakuja na gari aina ya Probox ambayo haina usajili, na hivyo basi wanaweza kusanya vitu kwa jumba na hivyo kutoka. Ni hayo taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hapa mjini Kericho na kushirikiana pamoja na maafisa wa polisi ili kuhakikisha kwamba washukiwa hao wameweza kutambulika ni kina nani.